Na ile mazungumzo imeenda mzuri, hatukuchanganywa. Huyu Karinda mimi nilimwamini kwa sababu hata tukipigana na watu ya kahawa, yeye hawezi uziwa uoga. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichung'wah wametuwakilisha pale, tusichengwe. Najua tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya ile maneno ilikuwa imefanyika hapo mbele. Sasa mimi nikaambia rais hapa kwa Mount Kenya, tafadhali rais, huyu Kimani Ichung'wah akiwa pale na Karinda, hata mazungumzo ikiendelea, sisi tuko na amani, tunajua tumelindwa vizuri, kwa sababu hao ni viongozi wetu hapa ambaye tunaamini hawezi uza sisi, hawezi uziwa uoga, hawezi nunuliwa na pesa. Ni viongozi ambaye wamekomaa na wamekuwa tested and we can trust them kwenda kutuwakilisha. And Karinda na Kimani Ichung'wah, well done, mlituwakilisha vizuri. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini? Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa, ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo tulisema hapana. Lakini ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomu na Thushi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye zilisimama, ambaye mumesema pia ziko kwa mpangilio. Rais hapo wiki mwezi mmoja umepita, ametembea Uchina, ametembea wapi kupanga panga maneno, na si mbaya. Sitaki niseme ile inakuja hii, watu wasitangaze hii ikwame. Wacha tunapanga hii maneno itafunguka, na hivi karibuni mtaona hii mabarabara yetu na nini inaendelea. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Tumekuja hapa mambo ya kanisa, na mimi nakubaliana na nyinyi, ni mzuri mpate shamba lenu mjenge prayer center, na rais amenituma nisaidie nyinyi, na amenipatia mchango, na mimi pia nimekuja na mchango. Sasa ile tutasaidia nyinyi, mtafute shamba. Ikiwa tayari mtuite tukuje tuchange pesa ya kujenga. Mtatuita? Tutachanga pamoja na nyinyi? Nĩ mũgũtwĩta? Nĩguo mũthĩ tugerie kĩrĩa tũkũngania mũgũre mũgũnda, nĩguo mũcore kĩnyũmba kĩega kĩnene gĩa Kristo na mũthondeke handũ ha kũrũgarũgagĩra na ha kũhũra ndarama. Haha nĩ twaina wega mũno, twaigua mwĩrĩ wagira. Inyuĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra mũrĩ andũ aitũ na tũtingĩmũrekereria. Hapana, hii safari mimi nitatembea na nyinyi, rais atatembea na nyinyi. Tununue shamba mpaka tujenge prayer center. Tumekubaliana? Wangapi wanasema twende hiyo barabara tujenge, tununue shamba tujenge? Kwa hivyo sisi tuko hapo. Huyu Mundigi, asante kwa kumchagua. Hii mtu alikuwa chini sana. Si umeona vile ameng'ara sasa? Si umeona vile ako smart? Na si anateta mzuri? Asante sana kwa kumpigia kura. Na huyu Double N. Huyu women rep wetu anafanya kazi nzuri, tunasaidiana. Pia huyu engineer kutoka Mbeere South. Na mimi engineer nitakuja huko, tumekubaliana. Tukuje tusukume maendeleo. Asanteni sana watu ya Mbeere South kumchagua. Huyu kijana Mkunji, watu ya Manyatta, asante sana. Ni kijana ako na akili na ako na maono, ameangalia mbele. In fact wale viongozi mlitupatia Embu, tunasema asante. Mlituchagulia viongozi wazuri, wako na mpangilio, wako na maono na tunafurahia. Nikimalizia tu niseme, kwa sababu tunataka muende nyumbani mapema na sisi tuweze kukimbia Nairobi, niseme ya kwamba hii mambo ya uchumi msikuwe na wasiwasi. Ni vile tulikuta Kenya iko hali mahututi. Tulikuta Kenya mgonjwa wetu anaitwa economy. Tulikuta amelazwa hospitali ICU akiwa hali mahututi. Na huwezi toka ICU siku hiyo na uende nyumbani. Lazima upitie HDU, utoke HDU uende kwa ward. Ukae ward alafu uende nyumbani ukunywe madawa ukiwa nyumbani. Sasa hii tumesukuma kutoka ICU tukapeleka HDU. Tumetoa HDU sasa iko ward. Na si mbaya, Mgonjwa ameanza kutembea, ameanza kunona, ameanza kuongea, inaenda mzuri, na hivi karibuni ataenda nyumbani.